Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 63. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii utaipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo mara baada ya kuulizana na Anita juu ya nambari ile, nikaipeleka tena simu ile sikioni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 63. Shida yako nini? Nilimuuliza yule mzungumzaji kwenye simu ile. Shida yangu ni kuhusu swala nilokuelekeza. Ni kwa namna gani naona unanipinga, si ndio? Niliweza kumtambua vizuri mpigaji wa simu ile mara baada ya kusikia sauti yake. Alikuwa ni Zena. Nikabaki kimya tu. Naona unatafuta ubaya na mimi. Ni wazi umeshindwa kabisa kufuatisha yale niliyokuelekeza. Umeshindwa kunielewa, si ndio? Naona upole wangu sasa unaenda kuniponza. Kosa langu ni nini, Felix? Au kosa langu ni kukupenda? Ni namna gani nimeingia katika hatari kiasi cha kufikia hatua ya kugombana na ndugu zangu kisa wewe? Alafu wewe ndo kwanza unatafuta njia ya kunisaliti. Na tena sio kunisaliti peke yake, bali kunimaliza kabisa. Kwa nini Felix? Nilibaki kimya nikiwa nasikiliza maneno yale ya Zena. Anita alikuwa ananitazama huku uso wa ulizo ukiwa umejijenga machoni mwake. Sasa nakwambia hivi, hii uliotangaza ni vita. Niko radhi upendo wangu kutoka moyoni ni utapike kwa sababu unanichafua. Amani ya Bwana iwe nanyi. Sauti ya mchungaji kutoka mbele ikale ikakatisha umakini wangu kusikiliza kutoka kwenye simu ile. Simu nayo ikakata. Nikaitoa sikioni huku nikiwa nimedua. Vipi darling, anataka nini? Anita kanipachika swali kwa sauti ya chini huku akiwa anaipokea simu yake mara baada ya kumkabidhi. Sikuwa na jibu zaidi ya kubaki nimedua nikiyatafakari maneno hayo. Nilikuwa nimedua tu. Ibada ikaanza. Kimawazo nilikuwa mbali sana. Baby, umemsikia mchungaji huko? Mbona hauamki? Sauti hiyo ya Anita ikanitoa kwenye mawazo yaliyonitoa kwenye uwepo. Niliponyanyua macho kutazama mbele, nilikutana na wavulana wawili pamoja na mama mtu mzima akiwa amesimama mbele. Vipi wale wameenda kufanya nini pale? Nikamuuliza swali Anita huku macho bado akiwa mbele. Jamani baby, kwani hujamsikia mchungaji amewaita wenye matatizo na mitihani mbalimbali ya kimaisha? Wala sijamsikia. Kwani ibada imeisha tayari? Baby, uko sawa kweli? Ibada imeisha. Nilibaki nikiwa nimedua. Wale wenye matatizo na masuala mbalimbali ya kimaisha yanayohitaji msaada wa kimungu wapite mbele. Sauti ya mchungaji akikoroma kupitia kipaza sauti alichokuwa amekishika mkononi mwake ikasikika. Twende, Anita alizungumza huku akiwa ananishika. Mara nikasikia milio ya kiatu kwenye sakafu mithili ya mtu aliyekuwa anapita. Nikatega sikio langu vizuri kujihakikisha kama kile ambacho nilikuwa nakisikia kilikuwa ni kweli. Nikageuza uso wangu kutazama upande ule nilikokuwa nimesikia milio ile, lakini hola, sikumuona mtu yoyote. Baby, twende basi. Sauti ya Anita ikazidi kunihimiza. Nikazipiga hatua nikiomba njia kwa watu waliokaa kwenye siti za jirani, nikielekea njia ya kuelekea mbele kwa mchungaji. Nikaifikia korido ndefu inayoelekea mbele jukwani alipokuwa amesimama mchungaji na waumini wachache. Anita alikuwa nyuma yangu. Mara masikio yangu yalizipokea fujo mithili ya farasi waliokuwa wakinifuata kwa nyuma. Nikageuka kwa nguvu kwani nilikuwa nategemea kukutana na kundi hilo la wanyama, lakini hola. Una nini Felix? Nilikutana na swali kutoka kwa Anita huku akiwa katika sura ya mshangao. Nikabaki nimegandisha macho yangu kuangaza kila upande wa nyuma ya korido ile. Macho yangu yaliganda alipokuwa ameketi muumini mmoja. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda kwa kasi mara baada ya kuiona sura ya Zena kwa muumini yule. Nikayafikisha macho yangu kuweza kujihakikisha kama kweli au la. Hakuwepo tena. Hakuwepo tena yule muumini ambaye nilimuona na sura ya Zena. Pita mbele. Piteni mbele tafadhali. Sauti ya mchungaji ikapaza kutuamrisha, lakini kabla sijageuza uso wangu kumtazama mchungaji, tayari sura za waumini wote waliokuwa ule upande niliokuwa nimeuelekezea sura yangu zilibadilika na kuwa muonekano wa Zena. Nikapata mshtuko, na hata nilipowageukia waumini wengine waliobaki pia nao walikuwa na muonekano wa Zena vile vile. Nikajikuta nikiwa napagawa, nikataka nizianze mbio kutokomea eneo lile, lakini tayari Anita alikuwa ameshanizuia.
Mchungaji, naomba unisaidie, mume wangu hayuko sawa huyu. Anita akapiga kelele huku akiwa amenikumbatia mwilini mwangu kunizuia nisikimbie. Waumini wote waligeuza nyuso zao kunitazama mimi. Sura ya Zena katika nyuso zao ilikuwa imetoweka. Nikamshika Anita kumchomoa katika mwili wangu, lakini ghafla katika hali iliyonistaajabisha hata mimi mwenyewe ni kwamba Anita alikuwa amerushwa urefu wa mita kama 5 kutokea pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Alikuwa ameangukia mgongo kiasi cha kufikia hatua ya kulala chali miguu juu, na sketi yake aliyokuwa ameivaa kujikunja na kusababisha nguo aliyokuwa ameivaa ndani kuonekana. Nikabaki nikiwa naishangaa mikono yangu. Waumini wakanyanyuka kwenye viti, wengine walienda kumsogelea Anita. Uko sawa? Uko sawa? Nikabaki nimeduaa nikiwa natazama tu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.